Kwenye lango la timu pinzani, which ukiwaruhusu Yanga kucheza kwenye lango lako, wana uwezo mkubwa sana wa kuoperate kwenye lango hilo, kupiga pasi fupi, kutengeneza nafasi za kutosha na wakakuadhibu. Kwa hiyo mtego MC Alger huko hapo. Kama mwalimu wao Khalid leo analala, ataamka kesho, plani yake itakuwa hiyo kwamba embu tukae nyuma tuitafute sare. Ana uwezo yupo kwenye possibility kubwa sana ya kupoteza huu mchezo wa kesho, kwa sababu anacheza na mpinzani ambaye ana enjoy kucheza kwenye lango la mpinzani wake.
Kwamba anaweza akafanikiwa Kwa hiyo wastani wa kufanikiwa utakuwa ni mdogo kama atasema kwamba ajilinde.
Yes, akisema ajilinde, wastani wa kufanikiwa unakuwa ni mdogo.
Mdogo.
Sasa akisema afunguke, mtego mwingine unakuja eneo moja, kwamba akisema afunguke against Young Africans, katika kitu ambacho na uhakika nacho kwenye mchezo wa kesho, kutokana na ile factor niliyoweka pale, demand ya matokeo kwa Yanga ni moja tu, ushindi.
Ya, akisema afunguke,
Yanga hawezi kupaki basi. Yanga hawezi kupoteza muda mwingi kwenye mchezo, atataka kuwa aggressive kulifikia lango la mpinzani wake, kutengeneza nafasi nyingi. Sasa ukiwa mwalimu Khalid akisema kwamba kesho anataka kufunguka, ni lazima ahakikishe kitu kimoja, kwamba movement zote za mpira pale ambapo atakuwa analifuata lango la Yanga, is either afanye kitu kimoja tu, either nafasi zitengenezwe, waonekane wana hatari, ndio pale tunakuja kutengeneza ile fear factor, ama B afunge. Akitengeneza nafasi asipozitumia, Yanga atakaa kwenye lango lake, kwa sababu anapoenda kushambulia, atakapoamua kufunguka, it means atakuwa kwenye ule engo nzima ya mpishano. Yanga atakuja, yeye atakuja. Wanacheza against Young Africans, hatari ya Yanga ipo kwenye lango la mpinzani. Wana uwezo mkubwa sana kutengeneza nafasi na kufunga. So ni game ambayo kwa kulinganisha na hizi factor ambazo nimezitaja, binafsi nawapa Yanga faida kubwa ya mchezo, lakini tahadhari ni kwamba wanacheza na mpinzani ambaye ana matumizi mazuri ya set piece, wanacheza na mpinzani ambaye ana uwezo wa kuwafunga magoli kwenye baadhi ya matukio kama ilivyotokea kwenye ile mechi ya away. Hakupiga mpira mkubwa sana, lakini alitokea matukio mawili tu, vitu vya msingi, set piece akafunga goli, goli la pili anafunga kutokana na mistake ya Young Africans, game inaisha pale.
Ila alienda kwenye vitu vya msingi tu.
So Yanga anatakiwa pia kuwa makini namna atakavyozuia kesho, sababu mpinzani ana huo hatari kwenye baadhi ya matukio, lakini MC Alger kesho yupo kwenye mtego mkubwa sana wa kufungwa kuliko hata kuondoka na hiyo faida ya matokeo.
Okay.